Kabla ya kupigwa fainali ya Azam Sports Federation Cup kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya wanakimanumanu Coastal Union wagosi wa kaya kutoka jijini Tanga. Hayo ndio mambo yaliyotokea katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, ambapo yanahusishwa kuwa ni mambo ya kishirikina yaliyofanywa na Coastal Union kabla ya mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union, ambapo mechi hiyo imemalizika kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuwa mabingwa wa Azam Sports Federation Cup msimu 2021 2022. Mechi hiyo imemalizwa kwa mikwaju ya penalty, huku klabu ya Dar es Salaam Young Africans wakifunga penalty 4, huku klabu ya Coastal Union wao wakifunga penalty 2 na kukosa penalty 2 pia, huku shujaa akionekana kuwa ni golikipa wa Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Djigui Diarra. Dakika 120 za mchezo huo zilitamatishwa na timu zote mbili kufungana mabao 3-3, huku mabao ya Coastal Union yakifungwa na Abdulrahman Sopu aliyepiga hat-trick, yani alifunga magoli 3, huku magoli ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans yakifungwa na Faisal Salum Feitoto, Eliti Makambo pamoja na Sinkane. Hivyo katika video unaiona hapo juu ni kabla ya mechi kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union. Tazama walichokifanya Coastal Union kabla ya mchezo ya kishirikina. Lakini pamoja na ushirikina wao kusaidia klabu ya Dar es Salaam Young Africans wameibuka mabingwa. Endelea kusalia hapa hapa Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, bila kusahau habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Kwani siku zote jukumu letu Habari Kwanza ni kusogezea zote zilizojiri masaa 24, na ndio maana tunakwambia Habari Kwanza, habari kwa wakati.
Hawa wanapofanya ufikiri kwamba ni uongo. Ufikiri ni uongo. Uongo pale. Ile ni kweli, ni live.